Kwanza wacha niusie nafsi yangu kabla sijahusia nafsi ya mwingine kwenye yale yote mema, ikiwemo kumtakia mema binadamu mwenzako. Naombeni kukumbuka Kumbukumbu la Torati kwa kalamu yangu. Nilipigia mstari maneno matakatifu. Rejea Marko 9:5 inasema, Mwalimu, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Basi afadhali tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Moses na kimoja cha Eliya. Nilipenda sana kusikia hadithi hii juu ya ujenzi wa vibanda pale mlimani, nami nataka nimsafirishe Bwalya mpaka nyuma ya muda kumpa historia ya vibanda vitatu. Najua nimeanza na gubu sana, sija kukaribisha Tanzania. Najua nimevunja sheria zetu za ujamaa alizotuachia Mwalimu Nyerere, pengine imetokana na haraka zangu nyingi kama kumaliza hadithi yangu kwako. Najua miguuni ya dhahabu na akili ya kompyuta, nalijua hilo. Naomba tupande kwenye milima ya Uluguru ipatikanayo Morogoro mji kasoro bahari. Kibanda cha kwanza wala sio cha Eliya. Kumbuka tumerudi kwenye maisha ya kawaida. Kibanda hiki aliishi Patrick Mutesa Mafisango, usisahau. Naomba tupande kwenye milima ya Uluguru ipatikanayo Morogoro mji kasoro bahari. Kibanda cha kwanza wala sio cha Eliya. Kumbuka tumerudi kwenye maisha ya kawaida. Kibanda hiki aliishi Patrick Mutesa Mafisango. Usisahau, huyu ni moja kati ya viungo bora kutokea nchini. Ile juu ni jezi yake nambari 32, vile chini ni viatu vyake vya Adidas. Pale pembeni ni maua na mashada ya mashabiki wa Simba waliohusudu soka lake kuliko chochote. Kibanda hiki cha Mafisango hakina mtu kwa sasa, kama umuonavyo mjumbe wa mtaa mlangoni. Mwenye kibanda chake ametangulia mbele za haki, ila ndani kuna vitabu na kila kitu kwa ajili yako kurithi. Ikiwapendeza Simba watakupa funguo ufungue, ukutane na bidii, kipaji na roho ngumu. Ikiwapendeza lakini wao wenyewe wenye Simba yao, sio mimi. Uyakutayo ni wewe kuamua. Sasa Rally, naomba tupitie kwenye kibanda hicho, tusogee kwenye kibanda cha pili. Nadhani umekiona kilivyojitenga. Hapa anaishi mtoto wa Msimbazi, kipenzi chao aliyefika hapa akiwa na umri wa miaka 19 tu. Hakutumia pesa kushinda mioyo yao, bali miguu yake kwenye viwanja vya vita. Alitokwa jasho hata kama mvua inanyesha, angepiga kelele kuamsha wenzake. Kuna muda aliamua mechi kupitia miguu yake. Anaitwa Emmanuel Okwi, the Prince of Simba. Najua unashangaa taa inawaka na walinzi wapo nje wanalinda. Hatuwezi kuingia ndani Rally, kumradhi. Okwi alifanya kila kitu kwa ajili ya Simba. Nadhani umeona kufuli lake la dhahabu na funguo yake ni mioyo ya mashabiki waliomhifadhi uvunguni mwa nafsi zao. Unaweza kuwa kama yeye ukiamua, na unaweza kuwa kama yeye ukiamua kufanya kama yeye. Hapa hatutaki tupite, tuondoke zetu, hatufungui kabisa. Tafadhali tembea vizuri milima ya Uluguru, kuna miiba kidogo na visiki Bwalya. Hiki ni kibanda cha tatu, ni maskani ya Kapteni Diego Mbwana Samatta, naye alipitia hapa Simba. Usishangae sana ndani taa zinawaka, hii ina maana ametoka tu na ipo siku atarejea tena. Unashangaa hukuambiwa kuwa alicheza Simba. Rally, hii jezi ya Simba sio nyepesi. Wamepita sana watu hapa wa hadhi kubwa. Safari ya TP Mazembe mpaka Genk ilianzia hapa. Onesha tu kitu nawe utakuwa kitu mbele ya dunia Rally. Nafikiri tuishie hapo, siwezi kwenda mpaka vibanda vya mbele, ila ipo siku nitakufikisha kibanda cha Adam Salamba. Kwenye kibanda hicho nitakupa stori ya jiji la Dar es Salaam. Panaitwa Bandari Salama. Hapa njoo na heshima, ukizembea utaondoka na utukutu. Njoo na rozari, ukizembea utaondoka na chupa ya pombe. Karibu, ila zipu yangu ifunge. Weka roho yako inyauke kama mti. Nikipata muda nitakupa stori ya Binti Maringo na wimbo wa Otu Jazz Band. Kile kibanda cha Adam Salamba nitakufikisha siku moja. Karibu Dar es Salaam, karibu Tanzania. Rally Bwalya.